Bwana Yesu asifiwe. Ni siku nyingine ambayo Yesu ametupa. Ninakusalimu katika jina la Bwana Yesu Kristo aliye hai. Leo ninatamani kushare na wewe neno la Bwana katika kitabu cha Warumi. Warumi 1 mstari wa 15 mpaka 16 anasema, kwa hiyo kwa upande wangu mimi, huyo ni Mtume Paulo, ni tayari kuihubiri INJILI hata kwenu ninyi mnaokaa Rumi. Mstari wa 16, kwa maana siionei haya INJILI, kwa sababu ni uweza wa Mungu uletao wokovu kwa kila aaminie, kwa Myahudi kwanza na kwa Myunani pia. Soma translation nyingine, kuna hii hapa Holy Bible, the Gideon anasema, for I am not ashamed for the gospel, for it is the power of God for salvation to everyone who believe, to Jews first and also to Greek. Na hii Good News anasema Good News anasema, Warumi 1 anasema, I have complete confidence in the gospel. It the power, anasema it is God power to save all who believe. Kwa hiyo anasema INJILI ni uweza wa Mungu uletao wokovu. INJILI ni habari njema kwa mtu. INJILI ni habari njema kwa mtu. Anasema INJILI ni uweza wa Mungu uletao wokovu. Wokovu huu ni wokovu gani? Ukisoma kitabu cha waraka wa kwanza wa Petro, waraka wa kwanza wa Petro, waraka wa kwanza wa Petro, waraka wa kwanza wa Petro 1 pale mstari wa 19 anasema katika kuupokea mwisho mwema, yani wokovu wa roho zenu. Waraka wa kwanza wa Petro sura ya kwanza mstari wa 9, katika kupokea mwisho wa imani yenu, yani wokovu wa roho zenu. Kwa hiyo kumbe INJILI ni uwezo wa Mungu uletao wokovu. INJILI ni habari njema kwa kila aaminie. Maana yake ni kwamba habari njema ni habari njema. Mfano, kuna mtu ulikuwa unadaiwa mahali. Ninapokuletea habari njema nakwambia, Bwana, hongera, deni lako limelipwa. Fulani alikuja hapa akasema hivi na hivi, James alikuwa anadaiwa, sasa umelipiwa deni na evidence ni hizi hapa, 1 2 3. Umeona hapa, hapa alikulipia hiki, hapa alikulipia, hapa amelipa hiki, hapa na hapa amelipa hiki. Hizo ni habari njema. Ndio maana sasa ili mtu aweze kuwa free bila kuwa na hukumu anapokutana na yule mdeni wake anayemdai, anatakiwa apewe evidence ya kwamba yeye amelipiwa deni kwenye sehemu gani ili aweze kuwa free. Bwana Yesu asifiwe. Kwa INJILI ni uwezo wa Mungu uletao wokovu kwa kila aaminie. Maana yake sasa kuna watu wengi ambao tuliambiwa kuhusu Kristo au hatukuambiwa vyema kuhusu Kristo, hatukuambiwa kuhusu wokovu tuliopewa. Ndio maana sasa tukikutana na wadeni, tukikutana na mdeni wetu, tunaendelea kujisikia guilt. Bwana Yesu asifiwe. Mfano, nikaja tu nikakukuta njiani, au mimi nikaja nikaambiwa kwamba James, deni lako limelipwa. Sema deni lako limelipwa, deni langu limelipwa, deni langu limelipwa, deni langu limelipwa. Sema tena limelipwa, limelipwa. Ninakuwa ninakiri lakini sijui nimelipiwa deni kivipi, ni nani aliyenilipia, sielewi. Nitakuwa ninatembea lakini moyoni mwangu bado nina hofu kwa sababu sijajua ya kwamba nimelipiwaje deni. Ndicho kinachotokea. Watu wanachukuliwa, hawahubiriwi wokovu kwa namna gani ulifanyika. Mtu anakiri tu. Biblia inasema kwa moyo mtu huamini, alafu kwa kinywa mtu hukiri. Sasa watu wanakiri pasipo kuamini. Biblia inasema INJILI ni uwezo wa Mungu uletao wokovu kwa kila aaminie. Maana yake kuamini kwanza baada ya kusikia INJILI. INJILI ni uwezo wa Mungu uletao wokovu. Maana yake mtu anaokolewa, anasikia habari njema ya kwamba adhabu ya amani yake ilikuwa juu yake. Adhabu ya amani yetu ilikuwa juu yake.
Kwa kupigwa kwake tumepona. Sisi alifanyika masikini ili sisi tuwe matajiri, alifanyika laana ili sisi tuwe baraka. Anasema alifanyika yeye asiyejua dhambi alimfanya kuwa dhambi ili sisi tupate kuwa haki. Kwa hiyo sisi tumehesabiwa haki bure mbele za Mungu. Maana yake mtu asipojua, asipoambiwa amelipiwaje deni, ataendelea kuwa na guilt. Asipojua ya kwamba ameokolewa kutoka kwenye nguvu za giza, yani laana za familia, kila kitu. Kila siku mtu atakuwa na hofu za kuendelea kuvunja vitu ambavyo tayari ameshawekwa huru. Kwa hiyo kuna watu wengi ambao tulimkiri Yesu lakini hatukuamini. Kuamini ni kusikia INJILI. INJILI, umesikia INJILI, habari za kuwekwa kwako huru. Umewekwaje huru? Kwamba nimelipiwa deni moja, mbili, tatu, hivi na hivi na hivi na hivi na hivi. Hicho ndicho kitakachomfanya mtu aweze kutembea huru kila siku, sio kuwa anavunja kitu ambacho alishawekwa huru nacho. Bwana Yesu asifiwe. Kwa INJILI ni uwezo wa Mungu uletao wokovu kwa kila aaminie. Maana yake mtu asipojua ataendelea kutembea akiwa anajua bado anadaiwa wakati hadaiwi. Maana yake huyu mtu aliambiwa tu mkiri Yesu, lakini akufundishwa huyu Yesu anayetakiwa kumwamini amemuweka huru kwenye mambo gani? Biblia inasema tumewekwa huru, huru kweli kweli. Maana yake ni hivi, mtu anayepeleka INJILI anatakiwa awaambie watu wamewekwa huru katika nini kupitia Kristo, ili wanapomwamini Yesu Kristo, ili wanapokuja kumkiri Yesu wakiwa wameamini wamewekwa huru kwenye vitu gani? Nguvu za giza. Anasema katika kitabu cha Wakolosai, alituhamisha akatuingiza kwenye ufalme wa mwana wa pendo lake. Maana yake mtu akijua akafundishwa ya kwamba nimehamishwa kutoka kwenye nguvu za giza, huyu mtu atakapoingia kwenye mazingira yoyote hata yenye uchawi hawezi kuogopa, kwa sababu yeye ameungwa na Bwana. Mtu anayemwamini Yesu anarejeshewa maisha na Mungu. Anakuwa ana uhai mmoja na Mungu. Sasa mtu asipojua anakuwa ameamini kiasi kwamba ndio maana anakuwa akikutana na changamoto yoyote anakuwa na huzuni, anakuwa na guilt ndani yake. Kwa sababu gani? Anajua anatengwa na Mungu. Mtu anajua ya kwamba hapa sasa hivi kuna mambo natakiwa niyavunje, sijui nimeokoka, kuna vitu fulani natakiwa nijitahidi niweze kuwa free. Hapana, tumekuwa free kwa kumwamini Kristo, kwa kuiamini INJILI. Sasa mtu asipojua ataendelea kukutana na changamoto, past experience ataendelea kukutana nazo, ataendelea kuhuzunika, bado anakuwa na guilt ndani yake na hatia na hukumu, kwa sababu ajui. Mtu anatakiwa afundishwe. Kwa hiyo kuna watu wengi tulimkiri Yesu lakini hatukujua kweli tumewekwa huru kwenye vitu gani. Ndio maana mpaka leo tulikuwa tunaendelea kuwa bado tuna mahuzuni, bado tunaendelea kuvunja vitu vya familia, bado tukiendelea kumove tunajua bado shetani litafika mahali atatuzuia, bado tunajua kuna namna fulani tunatakiwa tuumwe kwa sababu sisi ni wanadamu, bado kuna namna fulani hivi tunatakiwa, yani tuna hukumu ndani yetu kwamba bado Mungu hajatusamehe kisawasawa. Sio kweli. Mtu akijua kweli katika Kristo, kweli inaweka huru. Kweli hii ni katika Kristo. Sisi ni akina nani? Tuliokolewaje? Tuliokolewaje? Sio, ndio maana nasemaga mara nyingi, sio siku uliopona ndio siku ambayo Mungu amekuweka huru. Mungu alituweka huru siku pale msalabani. Kwa hiyo tunapoamini namna alivyotuweka huru, tunapokea that grace. We receive the grace, we receive the grace. Tunapokea kila kitu alichotulipia Mungu. Sasa mtu asipoambiwa ameokolewaje, maana yake anakuwa amekiri pasipokuamini. INJILI ni uweza wa Mungu uletao wokovu kwa kila aaminie. Maana yake anaamini nini? Baada ya kusikia, sio kukirishwa. Tulikirishwa, hatukuambiwa tumeokolewaje na tumeokolewa kutoka kwenye nini. Kwa hiyo unawezekana ukawa umemkiri Yesu lakini hujaamini. Ndio maana mpaka leo bado kuna kuvunja. Tunaona matendo yetu mema ndio yanatufanya kumkaribia Mungu. Tumemkaribia Mungu kwa neema iliyo katika Kristo. Kwa neema iliyo katika Kristo tumehesabiwa haki bure pasipo matendo. Warumi ameelezea sana Kuhusu matendo na imani na mambo ya sheria. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hiyo mtu anatakiwa aiamini INJILI. Hata kama umeokoka, you supposed to know umeokolewa kutoka kwenye nini, ili uweze kutembea katika uhuru katika Kristo. Ubarikiwe sana kwa tafakari hii, na Yesu aendelee kutufundisha kwa neema hii na Roho Mtakatifu ndani yetu. Amen.